Ni uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha, mchezo wa ligi kuu ya NBC. Nini kitakwenda kutokea ni jambo la kusubiri na kuona wanaume hawa wakiletwa kwenye uwanja huu hapa wa Sheikh Amri Abeid ambao wanakwenda kupambania alama tatu muhimu na kusalimiana kwenda kuanza shughuli pevu hii. Nani ambaye atakwenda kucheka? Ngoja tuone. Kama kawaida Fountain Gate wakianza na mlinda mlango Rashid Abdullah Parapanda, nyota zamani KVZ, lakini msimu huu akifanya vizuri zaidi akicheza michezo 9, clean sheet 4, akiaminiwa pale, lakini akilindwa na walinzi 4 ili kuweka kumbukumbu ziwe sawa. Kocha mwamuzi ni Nasoro Mwinchui akisaidiwa na Mary Silima, hali kadhalika na Bashiru Mataka, lakini Abel William, na hawa ni Pamba Jiji kama kawaida. Yona Amos akiendelea kulinda milingoti mitatu, michezo 15, clean sheet 6, akiwa ameruhusu mabao 14. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza.
Mwamuzi wa mchezo wa leo Nasoro Mwichui ameashiria mchezo kuanza kwa dakika 45 za kipindi.
Karibu sana Sheikh Amri Abeid Stadium jijini Arusha. Zabona anatambuliza nafasi nyingine tena kule, na yuko ndani nafasi namna gani kule kwenda nje, bado anakwenda kuiwahi kule. Kibailo anamwekea Zabona Mayombya, anampenyezea Yonta. Yonta Camara, Yonta ameweka kambani. Bao rahisi kweli kweli, Yonta Camara anawatanguliza Pamba Jiji. Dakika 18 zimetosha tu. Tizama kwenda kurusha Kibailo Hassan. Yonta Camara akampa tena Kibailo, akachekecha akaweka kule Zabona Mayombya, akapiga kofi mpira ule. Yonta Camara akachagua tu space akaiweka kwenye kamba. Mabao mawili msimu huu, michezo 19. Tizama Hassan Kibailo, Zabona Mayombya akaupiga kofi kinamna hivi. Yonta Camara akaitafuta engo akaiweka kwenye kamba. Yonta Abdullahi Kamara akiandika bao lake la pili. Felix Minziro ikawa imekataa pasi sukari ambayo alikwenda kuwekewa na Henry David, aka Francis Baraza. Obina Awara tena, Awara Obina anaizungusha kumtafuta McDonald, gonga kichwa Obina, kambani, yes! Obina McDonald Obas, McDonald Obas ana level scoreboard akisawazisha, akiwarejesha mchezoni Fountain Gate. Tizama Obina Awara aliunyanyua mpira juu huku, hiyo hapo akaugonga kichwa, lakini mlinda mlango Yona Amos akijaribu kuutoa lakini ukakataa, akiandika bao lake la nne McDonald Obas. Tizama pasi nzuri ya Obina Awara ambayo ilitoa katika kichwa cha McDonald Obas.
Na kuweza kulevel scoreboard.
Nafasi nyingine tena kule anaekewa kule ni Zabona Mayombya, akina Paraza kule, yes, kambani kule anaikandamiza kambani John na Kibinge. John na Kibinge anahakikisha dakika 45 hazimaliziki salama kwa Fountain Gate. Tizama, alikwenda kuwekewa ile Zabona Mayombya akaitandika ndani hivi, mlinda mlango Parapanda akacheza hivi, lakini walinzi walikuwa mbali sana kumsaidia, lakini John na Kibinge akaikandamiza tu kwenye kamba.
Pamba Jiji wanapata bao kupitia jezi nambari 17 John Nakibinge.
Mbili Pamba Jiji wakitangulia zaidi, wakiandika bao la pili kupitia kwa John na Kibinge. Haya, na filimbi inasikika, dakika 45 za kipindi cha kwanza inakamilika,
Dakika 45 za kipindi,
na dakika 45 za lala salama. Karibu sana uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha.
dakika 40 za kipindi.
Zakathman anapita nayo kule McDonald Obas kwenda nje. Yonta Camara, Yonta anaiweka ndani nafasi kule nyaka vizuri kabisa kule Rashid Abdullah. Juma Abushiri kaleta manjonjo kaya Henry David goka mtapapanya kule na ukombozi kwa mlinda mlango kwa Parapanda. Hey, Zabona Mayombe anaweka ndani kule kitako. Anakwenda kuiwai tena. Anaizungusha ndani ya Bushiri 1 2 3. Juma Bushiri anaizungusha ndani, gonga kichwa kule, mija kwa pembeni kile kitu nakataa kule. Na dakika 90 zimekamilika. Dakika 90 zimekamilika. Fountain Gate wanaachia alama zote tatu na wakipoteza mchezo. Rashid Abdullah Parapanda akishukuru kwa kile kilichopatikana, na Yona Amos pia naye akishukuru mlinda mlango wa Pamba Jiji. Full time Fountain Gate 1 Pamba Jiji 2. Mimi ni Juma Kinanguka, hadi wakati mwingine, kwaheri kutoka Sheikh Amri Abeid Stadium jijini Arusha.